Kwa nini afanyikiwi? Tunatafuta hapo, tuko tunatafuta hapo, tunatafuta hilo eneo. Why you are not successful? Kwa nini maisha ya mtu mmoja hayafanyikiwi? Sasa matatizo ya laana ni ishu nyingine. Ni heri uwe kwenye shida ya vifungo mbalimbali, uwe kwenye shida ya magumu mengine ya kawaida, usiwe kwenye ishu ya laana. Ukiwa kwenye ishu ya laana, inahitaji prosesi sana ili kuweza kutoka kwenye matatizo ambayo yanahusiana na laana. Na ndio maana ni vyema sasa ujielewe kwamba mimi matatizo yangu ni laana. Ni laana. Sasa kama ni laana, huwa kuna namna ya kuomba ili utoke kwenye shida ya laana. Laana ni mbaya. Ni heri ukamatwe na vifungo vingine. Ni heri ufungwe na majini, ni heri ufungwe na mapepo, ni heri ufungwe na uganga, ni heri ufungwe na vitu mbalimbali, lakini usiwe kwenye ishu ya laana. Laana ni mbaya. Hivi ndio vitu viwili ambavyo havipo. Maana laana inaweza ikatoka kwa Mungu ama wapi, lakini laana ni mbaya. Laana ni mbaya. Sasa kama maisha yako upo unaishi chini ya laana, hapo utaanza kuelewa ndo maana, ndo maana, ndo maana. Kwa hiyo ndo maana tamani unisikilize sana. Dalili, somo letu ni dalili za mtu anayesumbuliwa na laana ya mizimu. Dalili za mtu anayesumbuliwa na laana ya mizimu. Dalili za mtu anayeteswa, anayefungwa na zile laana za mizimu. Na ukumbuke ya kwamba nimefundisha nikisema ya kwamba mizimu huwa sio pepo, bali mizimu ni Mungu wa baba yetu waliyemwabudu, wakamtumikia na wakatoa sadaka na makafara kwao. Kwa hiyo miungu ni mizimu ni miungu, ni Mungu wa baba zetu. Hiyo ndo miungu. Miungu ni mizimu ya baba yetu au baba zetu walizozitumikia, hizo zinaitwa mizimu. Kwa hiyo ukiwa kwenye ishu ya tatizo la kifungo cha mizimu, ina maana upo kwenye laana ya Mungu wa baba yako. Upo kwenye laana ya ishu ya tatizo la Mungu wa baba yako. Watu wa Mungu, kimsingi sababu kubwa ya mababu zetu kuabudu miungu imekuwa ni sababu ya sisi pia, wao walilaaniwa na sisi pia tukaingia kwenye shida ile ya laana na maisha yetu yakaanza kuharibika. Ogopa sana tatizo ambalo linaitwa mtu amelaaniwa. Ogopa sana. Katika vitu vibaya na vigumu sana kwenye maisha ya mwanadamu ni yule ambaye amelaaniwa. Sasa sijui umelaaniwa na nani, ama sijui umelaaniwa na nini. Hapa ndipo tunataka tujifunze ili tuweze kuelewa chanzo cha laana ya kwako imetoka wapi. Imetoka wapi? Tambua hili, mimi laana yangu imetoka wapi? Inawezekana hii ni laana imetoka wapi? Unajua, mtu akiwa chini ya laana ni mtu asiyefanyikiwa. Hizi uelewe sana. Mtu akiwa chini ya laana huwa ni mtu asiyefanyikiwa. Hakuna mtu anayeweza kufanyikiwa akiwa katika laana. Laana haimruhusu mtu afanyikiwe. Laana haimruhusu mtu awe baraka. Laana haimruhusu mtu awe baraka watu wengine.
Mtu ambaye yuko chini ya laana hawezi akafanyikiwa, hata kama ukimpa mamilioni ya pesa hawezi akafanyikiwa. Nilifundisha nikasema ya kwamba kufanyikiwa ni tofauti na kuwa na kazi, kufanyikiwa ni tofauti na kuwa na biashara, kufanyikiwa ni tofauti na kuwa na elimu. Unaweza kawa na elimu lakini usifanyikiwe. Unaweza kawa na biashara lakini usifanyikiwe. Unaweza kawa na kazi lakini usifanyikiwe. Kwa hiyo mtu akiwa chini ya laana hawezi akafanyikiwa, hawezi akafanyikiwa. Na ndio maana jifunze kuelewa kwamba mmeo, je, anatembea chini ya laana? Ama mkeo anatembea chini ya laana? Ama rafiki uliye naye anatembea chini ya laana? Ukiambatana na mtu ambaye yuko chini, amelaaniwa, na wewe maisha yako yatakuwa kwenye laana. Ukiambatana na mtu ambaye yuko shida ya laana, na wewe utalaaniwa. Laana ni mbaya. Narudia kusema tena, laana ni mbaya kuliko unavyofikiria. Laana ni mbaya sana. Ni heri sana mtu arogwe, tutamlogolola tutamwombea afunguke. Ukiwa kwenye ishu ya laana, inategemea na neema ya mtu atakayekusaidia kufungua. Maana laana inakausha mifupa, laana inakausha mwili. Laana, mtu mwenye laana akiingia mahali anafanya eneo lote liharibikiwe. Ndio baya wa laana. Maana laana huwa inamfuata mtu, laana huwa inaenda na mtu mahali popote. Akiingia kwenye ndoa anaingia na ile laana, inafanya ndoa iharibike. Kama mwanamke alikuwa ana vitu akaambatana mwanaume mwenye laana, vitu vinaharibika. Kama mwanaume alikuwa na vitu akiambatana mwanamke mwenye laana, mambo yanaharibika. Laana ni mbaya. Laana inaambatana mtu mahali popote. Laana inamfuata mtu mahali popote. Na ndio maana ni vizuri uwe na jicho sahihi ya kuangalia huyu unayeambatana naye, huyu rafiki yangu amefungwa kawaida, au maisha ni magumu kawaida, ama yupo chini ya kifungo cha laana. Akiwa chini ya kifungo cha laana ni ishu, na wewe utaharibikiwa. Hata kama wewe ni mpambanaji, hata kama wewe unatafuta, utaharibikiwa kwa sababu ya laana ni mbaya. Kuabudu miungu ilikuwa ni sababu wazazi wetu walilaaniwa na hiyo maisha yakatuharibikia. Ukifungua Kumbukumbu la Torati, naomba nisome haraka. Fungua Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11. Torati ile, naomba unifuatilie kwa msingi sana. Torati ile sura ya 11 na mstari wa 28, Biblia imeandikwa hivi: Na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana. Na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkageuka katika njia ni waagizayo leo, katika njia ni waagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeuka katika njia ni waagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Mungu anaambia taifa la Israeli, Mungu anaiambia taifa la Israeli, mtakapoigeukia miungu mingine tu msiyeijua na mkaitumikia, hapo ndipo laana itaingia kwenu, hapo ndipo maisha yenu yatalaaniwa. Mungu anatoa tahadhari kwa ajili ya taifa lake. Kwa nini? Mungu anajua taifa hili likiingiliwa na laana, zile ahadi zote ambazo nilikuwa nimewaahidi zitaharibika. Zile ahadi zote nilikuwa nikiwaahidi katika nchi nzuri yenye asali na maziwa, hawataona kile kitu tena. Kwa hiyo anawatahadharisha, laana itawapata Ni pale tu mtakapogeuka na kufata miungu mingine msiyoijua, kwanza kutumikia miungu mingine. Mkigeuka tu laana itakuja kwenu. Taifa hili la Wakanaani na Wayebusi, nchi waliokuwepo ilikuwa ni nchi nzuri, nchi yenye baraka, nchi yenye asali, nchi yenye maziwa. Lakini kwa sababu ya wao kutumikia miungu ya mingine, si Mungu Yehova, laana iliwakamata, na ile laana ikawafanya baraka za nchi wasizile. Nchi yao wenyewe ina mali, ina mafanikio, lakini ile laana ikafanya wasiweze kula nchi baraka ile. Mungu anaambia watu, sikilizeni kwa makini. Kwa nini Mungu hajasema nendeni tu kupitia nyinyi mlio na baraka mnaweza mkawafanya wale watu wakatoka kwenye laana? Lakini Mungu anawatahadharisha, msiambatane, msiabudu ile miungu yao, na nyinyi mkiabudu tu laana itawapata. Kumbe tunaona laana ni mbaya. Mungu anatahadharisha mwanadamu asiingie kwenye laana. Mungu anamtahadharisha mwanadamu asipate laana. Mwanadamu akiingia kwenye laana, maisha yake yanaanza kutafunwa, yananyauka, yanakauka, maisha yanaharibika. Laana ni mbaya, watu wa Mungu. Na ndio maana jikague sana, unatembea kwa kifungo gani? Kwa nini hauendi zaidi? Kama ni issue ya laana, shughulikia mpaka utoke kwenye laana. Shughulikia kabisa, uhakikishe umekaa kwenye baraka. Amen. Sema amen. Nisikie tena amen kubwa. Nisikie tena amen kubwa, sema amen. Laana si kifungo cha kawaida kama wanavyofikiria. Laana ni kifungo hatari, hatari, hatari sana. Nini maana ya neno laana ya mizimu ya kwetu? Nini maana ya neno laana ya mizimu? Nini maana ama nini sababu ya laana ya mizimu? Sababu ni nini ya laana ya mizimu? Na nini maana ya laana ya mizimu? Nataka nikufundishe vitu ambavyo utaanza kuona kwamba nahitaji nitoke kwenye hali hii. Nahitaji nitoke kwenye hali hii ili nianze kuona mafanikio. Kutokuona mafanikio sababu kubwa ni laana. Nini sababu? Nini sababu ya laana ya mizimu? Ama nini maana tu ya laana mizimu? Laana mizimu sababu yake ni zile zambi na uovu ambazo wazazi wetu walizozifanya pasipo kuzitubia. Usiache kuandika hili neno, pasipo kuzitubia, pasipo kuziombea msamaha. Laana ya miungu ama laana ya mababu zetu ni zile zambi walizozifanya, ni zile zambi walizozifanya na uovu ule waliotenda ikawa ni sababu ya laana kwenye maisha yetu. Mababu zetu walikosea na makosa makubwa, hawakumjua Mungu Yehova. Walimtenda dhambi kwa kuabudu miungu mingine. Walichonga vinyago ikawa ni mungu wao. Walisujudu kwa hivyo vinyago vyao. Walitoa zaka zao kwa hivyo vinyago vyao. Kwa hiyo zile dhambi walizozitenda hawakuzijutia. Walifanya maovu mengi na makosa mengi, hawakuzitubia, hawakuzijutia. Kwa sababu hiyo yale mabaya yakaingia kwenye maisha yetu, yale maovu yakatupata, tukaanza kuharibikiwa kwa sababu ya maovu ya wazazi. Mtu mmoja anaweza akasababisha mabaya juu ya maisha ya mtu. Mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Hebu tuangalie aina tano za laana. Aina tano za laana ama aina sita ya laana. Naweza leo nikaishia moja ama nikaishia ngapi, inategemea Mungu ataniongozaje. Aina tano za laana. Katika hizi aina tano tutakuwa tunaangalia kila chanzo cha kila laana. Ya kwanza, chanzo ni nini na dalili zake ni nini? Aina tano za laana. Sasa wewe utakuwa unakagua, nisikilize kwa makini, utakuwa unaangalia kwamba katika hizi aina tano za laana Mimi nipo kwenye aina ya kwanza, ni laana ya kwanza ndio inanikamata, ni laana ya pili ndio inanikamata, ni laana ya tatu ndio inanikamata. Kama utajikuta ni zote zimekukamata, hiyo nimekula kwako. Utajitahidi mwenyewe. Katika hizi aina za laana, upo katika laana ipi? Kama uko salama, Mungu akubariki. Kama upo sehemu ya laana, ni hatari sana. Aina ya kwanza ya laana, aina ya kwanza ya laana, aina ya kwanza ya laana ni laana ya chanzo cha mtu mwenyewe binafsi. Laana chanzo chake cha mtu mwenyewe binafsi. Mtu binafsi anaingia kwenye laana kwa nini? Tuone njia ambazo zinamfanya mtu binafsi kuingia kwenye laana. Unajua sio rahisi sana mtu binafsi ajiingize kwenye laana. Na ndio maana mara nyingi sana laana ambazo tunazitembelea sisi, kuna watu walisababisha. Na wewe angalia tena, wewe ambao una neema ya Kristo sasa hivi, ukiwa umesababisha laana wewe mwenyewe, kwako itakusumbua kidogo kidogo sana, itakutesa, lakini sio kivile sana. Siku utakapotoka duniani, utakapokufa, ile laana ya kwako mwenyewe binafsi itaanza kusumbua uzao wako sana, itaanza kusumbua wanao sana. Kuna laana ya mtu mwenyewe binafsi anaisababisha laana. Laana ya kwanza ya mtu binafsi, chanzo cha mtu binafsi kuweza kuingia kwenye laana ni heri fahamu hichi kitu na uelewe hichi kitu sana. Ukijikuta matatizo yako ni sababu ya laana ambayo umesababisha wewe mwenyewe, nitakwambia dalili ni mbaya. Namba moja, laana inayempata mtu binafsi ni mtu yule namba moja asiyekuwa mwaminifu juu ya fungu la kumi. Mtu asiyekuwa mwaminifu juu ya zaka. Nishakafundisha hivi, fungu la kumi si kutoa bahasha. Fungu la kumi ni kutoa zaka kamili, kilicho kamili ndani ya bahasha. Mtu yule anachukulia kawaida kitu kinachoitwa zaka ni mtu ambaye anajiingiza kwenye matatizo ya laana bila yeye mwenyewe kujua. Na ndio maana maombi huwa haiondoi laana. Labda nitakuelekeza aina gani ya maombi tukifika kwenye njia hizi. Kuna namna mtu anaweza kaomba Mungu sana, lakini akaendelea kuwa kwenye magumu yale yale. Akamlia Mungu sana, lakini anaona upenyo hamna. Chanzo ni nini? Laana imeingia pale. Mtu binafsi anaweza akajiletea laana yeye mwenyewe kwa kutokuwa mwaminifu wa fungu la kumi, na maanisha zaka. Kwenye Malaki ile sura ya 3 na ule mstari wa 9, Biblia imeandikwa hivi: ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Mtu aliyeokoka asipokuwa makini kwa ajili ya jambo la zaka, jambo la fungu la kumi, hujiingiza kwenye laana yeye mwenyewe. Si laana ya kutamkiwa na wazazi, si laana ya kutoka kwa mizimu, bali ni laana anaileta yeye mwenyewe, ni laana anaisababisha yeye. Kumbuka ni kwamba laana ikiwa ndani ya mtu huwa inamzuia mtu kuwa baraka. Hichi kitu natamani ukielewe, na hata kama ningekuwa na blackboard ningekuwa nakuandikia. Laana ikianza kuingia ndani ya mtu inaanza kumzuia mtu kuwa baraka. Kwenye maisha ya mwanadamu lazima mtu awe baraka kwa sehemu.
Usipokuwa baraka kwa sehemu, inamaanisha kwamba hautasababisha mafanikio ndani ya maisha yako. Ili mafanikio yaanze kwa mtu, ili mabadiliko yaanze kwa mtu kufanyikisha, ni lazima baraka kwanza iwepo kwa mtu. Baraka huwa ndio chanzo cha kuweza kuleta mafanikio. Baraka huwa ni nguvu ya kuweza kumfanyikisha mtu afanyikiwe katika ndoa, afanyikiwe kibiashara, afanyikiwe kihuduma, kikazi, afanyikiwe kwa kila kishikacho kwa mikono yake, akitendacho aone kimefanyikiwa, afanyikiwe ingiapo, afanyikiwe atokapo, afanyikiwe hata kikapo chake, afanyikiwe kwa kile akitendacho. Kwa hiyo baraka ikiwa ndani ya mtu inamletea mtu aweze kufanyikiwa. Ukiona laana inaanza kuingia kwa mtu, ina maana inamuondolea baraka, inamuondolea nguvu ya kufanyikiwa. Haitakuondolea kazi, haitakuondolea kitu cha kutenda, lakini itakufanya ukitendacho kisiwe na mafanikio. Hili natamani unielewe vizuri. Unaweza ukaendelea kuwa na biashara yako, lakini ile baraka iko pale tena, biashara haileti mafanikio. Kwa ajili gani? Kuna laana imeingia pale. Kwa hiyo zaka, mtu asiyetoa zaka, mtu asiye motion about zaka, asiyefikiria, asiyewaza kwa ajili ya zaka, ni mtu ambaye anajilaani yeye mwenyewe. Tatizo la laana linaingia kwake mwenyewe. Nyinyi mlioko pale mnanisikiliza, nisikilizeni kwa makini na mfundishe watu wengine. Ni shida. Kama wewe ni mwanaume, kaambie mke wako. Kama wewe ni mwanamke, kaambie mume wako. Kama wewe ni mtu wa kawaida, kajiambie wewe mwenyewe kama una mke. Kuna vitu ambavyo mtu haendi, si kwamba hajaokoka, si kwamba haombi, si kwamba hana Mungu, lakini tu laana ikiwepo haijalishi, haijalishi. Na ndio maana Yesu alikuja kutukomboa kwenye laana ya Torati, maana mauti ilikuwa ni yetu tu. Hili unielewe vizuri sana. Hauendi tu, you are still doing but not successful. Uko ndani ya kupambana lakini hakuna mafanikio. Uko ndani ya utendaji wa biashara yako lakini hakuna upenyo. Nini? Laana. Mtu asiyetoa zaka vizuri huwa ni sababu yeye mwenyewe ya kujiletea laana. Sababu ya pili ya mtu anayesababisha laana mwenyewe, sababu ya pili, na ili uvielewe vizuri, unaweza kujikuta ukaingia kwenye laana. Sababu ya pili, wale watu ambao wanamtumikia Mungu kwa ulegevu. Watu wanamtumikia Mungu kwa ulegevu. Nikiongelea kutumika, nitaongelea stage kama 4 ama 3. Stage ya kwanza, kuna watumishi waliowekwa wakfu kabisa na Mungu ili wamtumikie Mungu, wamepakwa mafuta ili Mungu wao wamehusiana kumtumikia Mungu, lakini wao ni walegevu, hahudhurii ibada, atafuti chakula kwa ajili ya watoto, haombi, hakuna akitendacho akifanyacho, ni dhaifu, asaidii watu wa Mungu, haombee watu, ahudhurii maombi, mikesha ipo, ana bidii juu ya Mungu, ana muda na Mungu, ni mlegevu. Hiyo anajisababishia mwenye laana. Ataona anaishi, ataona anaendelea, lakini kuna vitu kwake havitaenda vizuri. Jikague kama wewe ni mtumishi, kama unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, yaani akili yako inabezi mambo mengine, haiwazi mambo ya Mungu, husababisha laana ambayo inaanza kuingia ndani yako. Pia kila aliyeokoka anahusika kuivuna nafsi, kwa maana katika vitu ambavyo Mungu hapendi, Mungu hapendi mwenye dhambi afe na dhambi zake. Mungu hapendi muovu afe na dhambi zake. Mungu anapenda kila mmoja atubu ili waikaribie toba, kila mmoja aikaribie toba ili asipotee, asiende motoni. Kwa hiyo kila mshirika ama kila mtu ana jukumu la kushuhudia mtu mwingine, ana jukumu la kunena habari ya Kristo kwa ajili ya mtu mwingine ili mtu aokoke, na ana juhudi, awe na bidii. Mimi nakumbuka wakati nilivyookoka, Kilichonisaidiaga sana, nilikuwa na bidii sana kushuhudia. Nilikuwa na bidii ya kuleta watu kwa Yesu. Nikashangaa, nilikuwa sikosi mavazi, nilikuwa sikosi kubarikiwa, nilikuwa sikosi, maisha yangu yalipenya tu, na nikafikia ndoto zangu haraka. Nilikuwa na juhudi kushuhudia. Mimi naona kama hapa mapepo yanapodondoka, wengine mnaangalia mnaaja kuwaombea. Mfano, tuna viongozi wa kanisa hapa, tuna mapasta hapa, tuna malida, tuna mama, tuna meloti. Pepo linadondoka, hauna haja kushughulika nalo. Hiyo ni posho ya Mungu. Unapofanya unakuwa na bidii, ni posho. Mimi nilikuwa mtu akianguka pepo, nitaweka juhudi kwenda kumwombea. Nitakuwa wa kwanza kwenda kumwombea. Nitakuwa wa kwanza kushughulika lile pepo, na nitahakikisha mpaka au pepo liondoke, mtu awe salama. Hiyo ni juhudi nilikuwa nayo. Nilipambana, sikuangalia napata nini, napata nini. Nilitamani niwe na bidii kwa kazi ya Mungu ili nisaidie upenyo. Naombea watu maombi. Mimi nilikuwa tunaanza maombi Jumapili, tulikuwa tunaanza maombi saa 3 kamili. Mimi nilikuwa nafika saa 1 kamili, najiandaa kujiombea mwenyewe. Saa 1 najiombea mwenyewe, saa 2 najiombea mwenyewe, saa 3 ndo napanda kuanza kuomba. Nikiomba watu wanabarikiwa katika maombi, yanajaa uvuvio. Nini? Nilitia bidii ili nisaidia mafanikio. Nilikuwa na kibali, baraka inamletea mtu kibali. Nilikuwa na kibali kwa watumishi wenzangu, kibali kwa baba, kibali kwa kila mtu. Nilikuwa na ile juhudi, bidii. Ibada ikiisha, nikiona mtu ambaye hana ministry, hana zoni, nitamfuata niongee naye. Wewe umetokea wapi? Wewe zoni yako kama hana, namleta kwangu. Na juhudi, yani natamani kila kitu kiende vizuri. Juhudi. Una kazi ya Mungu. Ukiwa mtu ambaye unakaa kwenye utumishi, kwenye ufalme, ufalme huo una juhudi ya posho ama ni baraka. The way unavyoijenga, unavyopambana na huduma. Kwanza kuna vibali ndani ya mioyo ya watu. Mungu anakutengenezea kibali. Ukianza kuona kibali chako kimekatika kwa watu, ujue kuna namna unaingia ulegevu wa kazi. Kuna namna kazi ya Mungu unaifanya kiuzembe. Unaona tu mtu hana tena amani na wewe, hana furaha na wewe, hana kibali na wewe. Kuna kasehemu kalaana kameanza kuingia. Sababu ni nini? Umefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Laana imeingia. Laana ikiingia, hauna haja mapepo ya kushambulie. Kwanza ndio itakufungulia milango ya mapepo yashambulie, itafungua milango mambo yaanze, wachawi washambulie. Maana laana ni kitu kibaya. Laana ni kama, yani laana ni kama uovu umeingia ndani ya mtu ambaye anatangaza kila kitu kiovu kiingie pale. Laana ni mbaya. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie, nisikae katika laana hiyo. Laana hiyo, Yeremia ile sura ya 48, mfungua Yeremia. Yeremia ile sura ya 48. Yeremia ile sura ya 48. Yeremia 48 na ule mstari wa 10, Biblia imeandikwa, na alaaniwe mtu afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe mtu afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Na alaaniwe mtu yule afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Hii ni tamko la Mungu mwenyewe. Na alaaniwe, si kwamba utalaaniwa. Ina maana tu anayefanya kiuzembe ameshalaaniwa. Si kwamba utalaaniwa, na alaaniwe. Ina maana ni announcement, ni tangazo limeshatolewa. Na alaaniwe mtu yule afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu. Laana inatembea kwa sababu ya ulegevu wa kufanya kazi. Ulegevu. Laana ikiingia, baraka inatoka. Baraka ikitoka, kuna mafanikio, kibali kinapotea. Sema amen. Wangapi wananielewa? Wewe ni mwanakwaya, lakini unatumiwa message ya kwaya, unakuja unavyojisikia. Kuna laana tu. Utaanza wewe mwenyewe utashtuka. Kuna binti mmoja leo, kuna binti mmoja ananiambia maisha yangu ni magumu sana. Na nashindwa hata kuja kanisani, hali yangu ni ngumu sana.
Mimi nikamwambia kipindi ulivyokuja kanisani hali yako ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa neema Mungu ulifunguliwa, maisha yakaanza kuwa mazuri. Baadaye ile bidii ikatoweka. Bidii ilivyotoweka, laana imeingia, imekausha kila kitu. Ni heri mtu apone mapema kabla kila kitu hakijaharibika. Kila kitu kisharibika, mtu aonage tena ile nguvu ya kuhudhuria. Nikamwambia pole, sijui nikusaidieje. Kanisa mnielewe sana. Ukiwa una sehemu kwa ajili ya kazi, wewe ni mwana praise, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni kiongozi, wewe ni leader, ML, LT, onesha bidii, onesha bidii. Unaona mfano Lameki. Lameki kwa sehemu ameweka bidii, kwa sehemu. Kwa sehemu Lameki ameweka bidii kuhudhuria ibada mapema, kusimamia kuongoza maombi kwa sehemu yake mapema, kwa sehemu. Na mimi moyoni mwangu nikimuona naona kama amejitahidi kwa sehemu. Lakini nikimwangalia Lameki sio kama zamani nilivyokuwa nikimwangalia. Nikimuona Lameki sio kama kipindi kile. Kipindi kile mimi nilikuwa nikimwangalia Lameki namchukia tu, sijui namchukia kwa nini. Namchukia tu, naongea ukweli. Mpaka nilikuwa namuinua kwa watu namsema vibaya. Nilikuwa natamani akae sawa. Lakini sasa hivi nikimwangalia Lameki nabarikiwa naye. Nafurahishwa naye. Sio kwamba ana hela, lakini ameamua kuweka bidii na kazi ya Bwana. Yaani ameamua tu kuweka juhudi. Nasikia tu kufurahishwa naye. Namuona Lameki sasa hivi amekuwa smart. Lameki anapendeza. Namuona Lameki sasa hivi tu unapendeza Bwana. Usije ukaoa vibaya, tulia uoe vizuri. Na mtu Lameki amependeza. Shida ni nini? Naona shida ni nini? Alipoinua tu moyo kidogo kuweka kabidii kumtumikia Mungu, Mungu ameanza kuinua kabaraka kidogo, kanamwonipa nuru, kanamwondolea vikwazo fulani, kanamletea tu ka upenyo fulani, kanamletea hali fulani, na yeye mwenyewe anaona jinsi ilivyo. Pale tu alipojiinua moyo, pale alipoinua tu moyo, let me work, acha nifanye kazi. Hii ni kitu mimi naona Lameki anaweza kumtuma kwa watu wakamsikia, naweza kumwagiza na mtu akamwelewa. Kipindi cha nyuma nisingeweza kufanya hivyo. Na akiongeza bidii zaidi, akiongeza bidii zaidi hapo, hauna haja kuambia watu wakubariki. Utashangaa tu mtu anakuja na kuambia nataka nikufanyie hii. Mimi niliwahi kubarikiwa na mama moja anaitwa Mama Rebecca Milengere. Kipindi tu mimi niko kama wewe tu, bidii yangu sana, yule mama akaniita akaniambia nataka nikupe hela. Alinipaga hela 400,000. Alafu akaambia mimi nitakuwa mama yako kuanzia leo. Hata kwenye harusi yangu mimi, harusi yangu nilifunga ndoa na mke wangu, yule mama ndo alisimama kama mama yangu mzazi, na akaniletea zawadi, akaleta na mama wengine, akasimama. Nini ile bidii ilifungua baraka. Sikia nikwambie, ukiwa na bidii na mambo ya Mungu, Mungu kufungulia tu baraka ile, Mungu anakuletea watu wa kusimamia juu ya maisha yako. Utakapoanza tu uzembe, iko laana. Unaona tu kila unamwambia issue yako akusupport, kila unamwambia mambo yako hakuelewi, kila unamwambia huyu akukubali. Si kuongea kwako ndio kunamfanya mtu aelewe, bali ni Mungu ndiye anamuelewesha mtu, ni Mungu ndiye anakamata moyo wa mtu afanye kitu. Angalia haya sana. Ukianza kuingia kwenye laana ya Mungu, utaanza kujichukia, utaichukia kanisa, utachukia madhabahu, utamchukia mchungaji, sababu ni wewe umekuwa mzembe wa kazi yake. Mzembe, ibada unahudhuria, upendo usipopenda hauna muda. Watu wa Mungu, katika siri na waambieni ya baraka, tena nawaambieni vizuri sana, ni haya mafundisho na wafundisheni. Angalia una ile juhudi gani na kuhudhuria kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anayemtumikia Mungu kwa ulegevu, hiyo ni sababu ya mtu kuingia kwenye laana binafsi. Anaanza kuingia kwenye laana. Tatu, sababu namba tatu. Sababu namba tatu mtu kujilaani mwenyewe, kuingia kwenye laana binafsi, Mtu yule ambaye anamkufuru Mtakatifu, mtu anayemkufuru Mtakatifu. Kumkufuru Mtakatifu na mkufuru vipi? Kumkufuru Mtakatifu ni kuidharau ile kazi ambayo Mungu anafanya, wewe ukahisi ni ya mwanadamu. Mfano mimi natabiri hapa, unasema huyu ni muongo, nabii wa uongo. Watu wanapona, wanapona wapi? Wanapangwa. Si kweli. Kila ambacho Mungu anakitenda wewe unakidharau, unakipuuzia, unakichukulia kawaida, unaona kawaida. Vitu vile ni dhambi isiyotubiwa na mtu yoyote na kuingiza kwenye laana. Wewe itakutesa kidogo, subiri utakapokufa, labda usizaage hapa duniani, uzao wako ile roho itamtesa mpaka atajiuliza ataenda kwenye kaburi lako kutubu, lakini hana namna. Hii aya nakwambia ni ukweli. Kumkufuru Mtakatifu, Mathayo 12:31. Mathayo 12:31. Ogopa sana kuikufuru kazi ya Bwana. Eti mchungaji gani yule? Mama mchungaji gani yule? Anaomba wapi? Anatabiri wapi? Ni uongo inafanyika pale. Anayemkufuru Mtakatifu asamehewe. Mathayo 12:31, Biblia imeandikwa, na mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, wala katika ule ujao. Wala katika ule ujao. Unaona, ulimwengu huu hatasamehewa, hata na ule ujao hatasamehewa. Nini maana ulimwengu? Generation. Ulimwengu ni generation. Kuna ulimwengu wa pesa, kuna ulimwengu wa magari, kuna ulimwengu wa vijana, kuna ulimwengu wa wanandoa. Ina maana hatasamehewa kwenye ulimwengu huu, inamaanisha kwamba majira ulionayo, ulimwengu ulionao kwa sasa ni ulimwengu gani? Ni ulimwengu wa kutokuwa na mavazi, ni ulimwengu ambao una kitu ausamehewe, na ulimwengu wa mabadiliko, wa majira ya wewe kuinuliwa tena. Kila ulichokitenda kwa kumkufuru Roho pia kinakuingiza kwenye hatia. Atakiwe kubarikiwa huyu, hata kama majira haya ni majira watu kupendeza. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu watu kumiliki magari, ni ulimwengu watu kuwa na majumba yao, ni ulimwengu si kuishi nyumba ya kawaida, ni kuishi nyumba safe container. Lakini katika ulimwengu huu, huyu atakiwe kumiliki nyumba hii. Kwa nini? Haiko kwenye laana, alikufuru. Generation, ulimwengu. Unajua ulimwengu wa sasa hivi kila anayejenga anajitahidi ajenge nyumba na choo ndani. Na hata wanaijenga nyumba ya wapangaji anajitahidi ajenge nyumba na choo ndani. Majira yale ilikuwa ni choo nje. Ulimwengu huu kwa yale makosa uliyekufuru, hata generation hii, maendeleo ya ulimwengu huu hautaona ile mema, utaishi miaka ile ile tu. Wengine wameenda movement, mavazi mazuri, waona mavazi yale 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 yasiyobadilika. Uko kwenye laana. Sema nakataa roho ya laana. Sema Roho Mtakatifu nisaidie nisitembee kwenye laana, nisitembee kwenye laana. Toa sauti, sema Roho Mtakatifu nisaidie nisitembee kwenye laana. Kadiri ulimwengu unavyoenda na majira yake na baraka zake, nami niende na majira yale yale, nami niende na majira ya ulimwengu kwa jina la Yesu. Sema amen kubwa na Mungu atakubariki. Sema tena amen kubwa, Mungu akubariki. Hata samehewa kwa ulimwengu huu, hata ulimwengu wa sasa, ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Kuna mavazi unayaona leo, ulimwengu unayekuja hautayaona. Kuna magari mengine yataondoka, yatakuja magari ya ulimwengu ujao, magari ya kisasa. Lakini laana ya kukufuru itakufanya ulimwengu ujao baraka zake hautaingia kwenye hizo baraka. Nataka nikusaidie leo, Mungu akusaidie. Ndio maana kuna watu bado ni wale wale. Mwaka mpya unaingia, ameona mwaka, lakini utu wake haubadiliki. Akili yake ni ya mwaka jana. Shida ni nini? Ipo kwenye lahana. Unashangaa wengine tunawaza vya mwaka kesho, tunawaza mambo mapya, lakini yeye bado kwenye mwaka juzi. Laana inamfanya mtu asione mbele. Mgeukie mwenzio, unaona mbele, unaona generation mpya, ama wewe ni yule yule wa zamani? Hiyo shida ni lahana. Sababu ya ngapi ya laana binafsi? Sababu ya nne, ndio hivyo. Sababu ya nne, kuwanena masihi wa Bwana vibaya, kuwanena watumishi wa Mungu vibaya, kuwanena masihi wa Bwana, kuwanena unavyojua wewe. Mtumishi wa Mungu hajaajiriwa na mwanadamu. Mtumishi wa Mungu hajajitaga yeye mwenyewe. Mtumishi wa Mungu aliyemwajiri ni Mungu mwenyewe. Na bosi wa mtumishi wa Mungu ni bosi asiyeonekana kwa macho ya kawaida, lakini amemwajiri mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu tajiri wake ni bosi, na ndo anamhukumu na anampa judgment yote. Yesu siku moja akaita wanafunzi wake akawauliza, huko nje wanasema mimi ni nani? Kila mmoja akaongea anavyojua. Akasema, je, nyie? Na wao wakaongea, lakini akafunuliwa Petro akasema, huyu ni Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Angalia kinywa chako kinanena nini kwa ajili ya watu wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu mimi tu, mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Mungu amempa madhabahu. Na ndio maana usiabudu kwenye kanisa ambalo mchungaji akisimama kwenye madhabahu anaanza kuwataja wachungaji. Unamwona yule nabii fulani ni Freemason yule. Unamwona yule nani yule naye Freemason. Unaona wale wanatumiaga maji ya upako, msiende. Sijui wale wanatumia mafuta, wale wote ni mafreemason. Wale wako kwenye laana. Ufalme huwa haupigi ufalme mwenzie, ufalme mwenzie. Hakunaga kitu kama hicho. Watumishi wanaisema watumishi wa Mungu lazima watalaaniwa kimafanikio, hawaendagi zaidi. Siku moja Yesu aliyotuma wanafunzi wake waende wakahubiri, wawili wawili walienda kuhubiri. Mnisikiza kwa makini sana. Haleluya. Walipoenda kuhubiri, wakahubiri, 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 wakaleta ripoti kwa Yesu, akamwambia, Bwana mkubwa, tulihubiri, tumeshangaa mapepo yametutii, lakini kuna watu tuliwaona na wao wakihubiri kama sisi, tukawakataza kwa sababu hawakuwa pamoja nasi. Yesu akasema, mmekosea kuwakataza, msingi wakataza, mngewaacheni waendelee. Bali ipo siku ya hukumu, ipo siku. Wewe una haja kwanza kuongea. Chungaji, tuanza kuongelea wachungaji. Siku ukiniona mimi nasimama madhabahuni naanza kuhubiri habari ya mchungaji fulani hafai, nitakuwa nimepagawa. Siku hiyo mje kabisa ofisini mniombee. Nikimtaja mchungaji yeyote namtaja kwa mazuri, sitamtaja kwa mabaya. Anajua yeye na Mungu wake aliyemuita. Anajua kabisa kazi ya Mungu sio rahisi kama unavyofikiria. Ukiona mchungaji Mungu anampigisha hatua, kuna mapito mengi ameyapitia, Mungu angalau anamlipia. Sikia niwaambieni, mchungaji akiwa na watu 50, watu 48 wote huleta malalamiko na matatizo kwa mchungaji. Atapata wawili tu watakayeleta mema na faraja kwake. Na ikiwezekana katika watu 50 wanaweza kuja hata 50 wote kupeleka malalamiko, shida zao, magumu yao. Mchungaji anaga pumziko ndani ya washirika wake, wote wanamletea makero yao, wote wengine sina nauli, wengine sina kodi ya nyumba, wengine mchungaji mume wangu, mwingine mke, mwingine naumwa, mwingine, kila mmoja kwa sehemu yake. Mchungaji ana muda wa kupumzika. Katika wale 50 akipata neema moja, anamwambia baba, leo nimeguswa, nimeona nikuletee 100,000 angalau. Au mjuagi tu, wachungaji wanaongeaga ndani, wanapumulia ndani, moyo wake unapumua, huyu mtoto amewaza nini? Mtoto na Mungu ambariki.
Katika watu 49 wote walitegemea msaada kwa mchungaji, lakini mmoja amempelekea mchungaji faraja, mmoja amempelekea mchungaji amani. Na ndio maana mtu anayetenda kitu kwa ajili ya mtu wa Mungu huwa Mungu anamhesabia baraka sana, kwa sababu akasema, nalikuwa na njaa wa kunilisha, nalikuwa uchi wa kunivika, nalikuwa kifungoni wa kwenda kuniona, nitawatoa. Iko baraka kubwa kupeleka faraja na amani kwa mtu wa Mungu. Sasa usinene tu tofauti juu ya mchungaji. Hii ni laana kubwa. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 105. Nisikilize leo, natamani kufundisha unielewe. Nikwambie laana ambazo zinampata tu mtu. Unashangaa mtu nyumbani kwake anaanza kujadili mapungufu ya mchungaji na mke wake. Anaanza tu. Anaanza hivi, kweli mke wa mchungaji na mchungaji kama waendani hivi? Hivi unaonaje? Unaonaje? Hapo iko kwake hapo. Anajilaani yeye, analaani na ardhi ya nyumbani kwake. Hivi unaonaje mchungaji kama meno yake anapanda pandiana hivi? Mtu anajadili mpaka mchungaji ni mlemavu. Na wanangu, sitamani hiyo hiyo kwenu, usijiletee laana ambayo ikakausha maisha yako. Sema amen. Zaburi hiyo, fungua Zaburi. Zaburi 105. Zaburi 105 na ule mstari wa 15 imeandikwa akisema, msiwaguse masi wangu wala msiwadharau nabii zangu. Msiwaguse masi wangu wala msiwadharau nabii zangu. Mungu hataki mtu yeyote aoneshe dharau kwa mtu wa Mungu. Mungu hataki mtu yeyote aoneshe neno lote baya kwa ajili ya kuhani. Ni laana ya mtu anajitengenezea mwenyewe. Usikae kwenye kijiwe ama kwenye nyumba ama kwenye ofisi ama kwenye biashara ya mtu yeyote anayemnena mtu wa Mungu vibaya, anakuua. Hana kuua na wewe, mwambie laana baki nayo mwenyewe. Mpe siku tu huyo mtu anaenda kuharibikiwa. Usijadili mapungufu unayejua wewe usiyejua wewe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Usichangie chochote. Mtu mmoja anaitwa Sauli alikosea na Mungu alimkataa, lakini alipakwa mafuta na Mungu. Daudi hakusubutu kufanya lolote. Acha, hakusubutu, maana alitambua ni masihi wa Bwana aliyepakwa mafuta, siwezi nikaingia kwenye laana. Ndio maana leo hata Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Daudi hakukubali kuingia kwenye laana ya kumgusa masihi wa Bwana. Usiingie kwenye laana ya mtumishi wa Mungu. Laana ambayo unajisababishia mwenyewe ni mbaya. It will cost your life. Itaangamiza maisha yako. Mimi na baba yangu wa kiroho akifika hapa, ninampokea kwa heshima zote na adabu zote. Na hata nikiwa na chochote naamua kufanya juu yake, naogopa sana kwa ajili ya masihi wa Bwana. Laana ikiingia kwako ni mbaya. Takupa hizi dalili. Tamani uanze kujijua kwamba labda shida zako, kwa nini hauendelee? Sababu kubwa kwenye shida ya laana. Laana ni mbaya. Laana ni mbaya. Usiruhusu. Do not, usichangie, usiruhusu. Na kushauri, ongea vijiweni, mpigane mbea wengine huko, lakini msijadili juu ya kanisa, msijadili juu ya mtu wa Mungu, msijadili juu ya mke wa mchungaji. Kuna mtu mmoja anaitwa Miriam na Aruni. Miriam na Aruni walijadili kwa ajili ya mke wa Musa. Tena wanajadili na kusema maneno ya kwamba inakuwa kuwaje Mungu aongee na yetu hakana kwa mwanamke Mkushi ambaye sio kabila letu. Mungu alishuka mwenyewe kwa hasira. Musa hajui, Mungu alishuka akamwambia Haruni, wewe akiwepo nabii katikati yenu nitaongea naye kwa maono, hakiwepo lakini si mtumishi wangu Musa, nitaongea naye ana kwa ana, wazi wazi, kama mtu na rafiki yake, hata umbo la Bwana ataliona. Ilisababisha safari ya wana wa Israeli ikwame, safari ya kuendelea. Alipigwa ukoma Miriam na hakuweza kupiga hatua tena Mpaka tena Musa mwenyewe anamwombea rehema. Na hii ndio mbaya. Ukimsema mtu wa Mungu rehema usikajiombea mwenyewe na urehemike. Ni yeye mtu wa Mungu mwenyewe, lazima uungame kwake. Yeye mtu wa Mungu mwenyewe hakuombee rehema, Mungu akurehemu. Kuna watu mambo ukoma ni vitu vilivyokauka, biashara inaharibika, mambo yanaharibika kwa ajili ya kumnena. Na natamka hili neno, mtu anayenena vibaya mtu wa Mungu, majira yake yanakuja ya kujutia. Majira yake ya kujutia yanakuja. Katika jambo ambalo nimeona ni baya, nikisoma Biblia ninaona, nikisoma Biblia, angalia Miriam aliwekwa nje ya kambi kwa sababu ya kunena vibaya. Ninaangalia mke, na ndio maana mimi wanafundishaga hata mke wangu. Kuna mafundisho wanafundisha viongozi, nawaambia family, roho ya mazoea inavyouaga watu. Inaua mke, watoto na naona kama mimi huyu ni kijana wangu, anaweza kaniona mimi ni baba yake, yule ni mke wangu, anaweza kaniona mimi ni mume wake, mimi ni mtu wa Mungu. Anaweza kataka kunisema vibaya, Mungu anaweza kumpiga. Na ndio maana asilimia ya wake wachungaji ama watoto wachungaji wanaweza wakaharibika. Sababu huwa ni nini? Hawatambui uwepo wa mtu aliye naye. Wao wanajuaga ni baba tu, wanajua ni mume tu, lakini Mungu anajua huyu ni mtumishi wangu. Akishindwa kuwa na nidhamu hiyo, unashangaa Mungu anampiga mwanamke ama anapiga watoto. Hichi ni kitu natakiwa kuangalia sana. Ni laana mbaya, familia na kwa ifanyikiwe. Angalia nani mke wa Daudi, mfalme Daudi anaitwa Mikali. Daudi anamchezea Mungu, mwanamke wake anamdharau. Daudi anashangilia kwa Mungu wake, anamsifu Mungu, lakini Mikali binti Sauli anampuuzia na kumdharau Daudi. Kikoi kikamdondoka. Mikali alikuwa gorofani akamcheka. Mungu akasema, unamcheka mtumishi wangu, ananichezea mimi, wewe unamuona mpuuzi, unamuona mjinga, unamdharau, unamcheka. Zawadi aliyopewa ilikuwa ni zawadi ya utasa, akapewa tasa akuzaa. Yule ndo tasa pekee kwenye Biblia ambayo hakuzaaga. Kwa maana kwenye Biblia hakuna tasa ambayo hakuzaaga. Kila tasa kwenye Biblia alizaa, na alizaa mtoto wa kiume. Lakini yule ndo tasa pekee ambaye hakuzaaga mpaka leo hii. Kwa nini? Alinena vibaya mtu wa Mungu. Kuna namna unaweza kupigwa utasa wa maisha, hata kama ufanyeje hakuna kukufungua. Kwa nini? Unanena vibaya watumishi wa Mungu. Hiyo ni laana ya mtu mwenye binafsi anaipata. Mtu mwenye binafsi anapata. Kuna laana nyingine ambayo Mungu amesema, laana kumtegemea mwanadamu. Yaani wewe akili yako yote unamtegemea mwanadamu, unawaza mwanadamu, unafikiria mwanadamu. Yaani wewe haushughuliki, haufanyi chochote, unawaza tu mwanadamu, mwanadamu. Hiyo ni laana pia. Amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Unaweza kujisababishia mwenyewe. Sasa nisikilize, sema amen. Nipe sauti tena ya baraka, sema amen. Nipe amen tena ya amani, niendelee, sema amen. Mgeukie mwenzio, mwambie Mungu anataka akubariki. Shike mkono, mwambie Mungu anataka akusaidie. Haleluya. Amen, amen. Ukitoka kwenye ishu ya laana, kinachofuata kwako ni baraka itakuwa juu yako. Ukitembea kwenye laana, ina maana maisha yako yanaharibika. Sasa mtu mwenyewe binafsi akijikuta ameingia kwenye laana ya kusababisha yeye mwenyewe, dalili namba moja, hebu nikupe dalili za watu au za mtu ambaye ameingia kwenye laana binafsi. Angalia hizi dalili, kama mmoja wao yuko na wewe, anza kujua hii ni laana natembea nayo. Dalili hii, dalili namba moja, dalili namba moja mtu kuingia kwenye laana mtu binafsi ni kuanza kuishiwa au kufilisika. Hata kile kitu ambacho amekipata kinaanza kuharibika. Ni kuanza kuishiwa, kufilisika.
Kuharibikiwa kile kitu alichokipata kinaanza kuharibika. Mfano, ulikuwa unaendelea vizuri kibiashara, ulikuwa unaendelea vizuri kikazi, ulikuwa tuko vizuri, biashara yako ilikuwa vizuri na stawi, ulikuwa unapata pesa, ulikuwa uko vizuri na mambo yalienda vizuri. Laana ilipoingia tu, ulipojiletea laana, uzembe wa kazi, uvivu, mara zaka utoi, kale kaupenyo kalala kalipoingia, kile kilichokuwa ulichokuwa nacho umeshakipata kinaanza kuharibika, kinaanza kuharibika. Kama ulikuwa na hela, hela zinaanza kutoweka toweka. Hapo ndipo wale ambao watu hawajuagi huwa huanza kung'ang'ana ainue mtaji tena, huanza kung'ang'ana ainue pesa tena, huanza kung'ang'ana ainue uchumi tena. Anashindwa kuelewa kwamba kinachoua uchumi wake, kinachoua pesa zake, kinachoua mafanikio, kuna laana imeingia pale. Aidha amekaribisha mtu ambaye amesababisha laana mwenyewe, ama yeye mwenyewe kuna kalaana kameingia, labda amesengenya, amenena vibaya watumishi wa Mungu, labda amenena vibaya, labda amekashfu kazi ya Roho Mtakatifu, labda kuna kitu amekinena tofauti. Unashangaa anaanza kupambana, mbona kama biashara inashuka, mbona uchumi unashuka, pesa inashuka. Kung'ang'ana kwake anaanza kuingia kwenye madeni, madeni ili aokoe uchumi wake. Sa madeni ndani ya laana, unafilisika hadi unaibika. Usijaribu kuingia kwenye madeni ukiwa uko katikati ya laana, hautastawi. Utaanza kung'ang'ana kukuza mtaji, mambo yaendelee, lakini kila kilichokuwepo kinapotea na utakachokipata kistawi. Ubaya wa laana wa mtu binafsi, unashangaa kama ulikuwa na mavazi yanaanza kuharibika. Mavazi yanaharibikaga, utashangaa mara panya wanaingia ndani, wanaanza wanakula mavazi pale ambako unajua huwezi ukavaa, pale ambapo unajua huwezi ukavaa, wanakula hapo. Ndiyo mwanangu, Mungu akubariki. Kuna kitu kimemshika huyu. Unashangaa panya wanaingia tu, mara wananyofoa nguo, mara panya wanachukua vitu. Unajiuliza hii ni nini? Kuna laana imeingia ndani. Kunakuwa na vidudu ambavyo haviponagi hata kwa dawa. Puliza dawa, mende hazifi. Puliza dawa, panya hazifi, mende haifi, kunguni hazifagi. Yaani unashangaa tu, mbona nyumba yangu inakuwa hivi? What's wrong of this? Ni laana ya we binafsi imesababisha. Ni laana yako. Amen. Laana umesababisha. Mavazi huwa yanakuwa na chakaa, na unaweza ukakaa hata mwaka ama miezi 6 haupati upenyo kununua nguo mpya. Hey, nyamjaelewa. Hakuna upenyo wa nguo mpya kuingia. Unashangaa nguo unairudia ile ile mpaka inaanza kuisha, haubarikiwi nguo, wewe mwenyewe ununui nguo, ni zile zile. Unashangaa ni nini? Laana inaingia, inaanza kukausha vitu. Kausha vitu, vazi linakuwa ni ile ile. Ni ile ile. Inua tu moyo tena, badilika tu, anza Mungu ni rehemu, nimekosea, naomba tu narudi upya. Utashangaa tu vitu vipya. Unaweza kukaa na nywele miaka hata miwili. Ukakaa na nywele umesuka leo, miezi 6 iko kichwani, miezi 2 unayo, miezi 3, mwaka, wengine wana nywele mwaka ipo tu mpaka nywele inatoa harufu mpaka utafikiri ni mavi iko kichwani. Hakuna upenyo mwingine. Nawaambieni, Unaweza kavaa kiatu kakishona mara 10. Kiatu unashona mara 10. Unashona unashona mpaka kiatu kasema hii kiraka kistahili tena hapa. Hichi hamna. Kiraka inapotea kabisa. Ndio unafika hatua sasa mtu mwenyewe hata nguo zake. Unajua mpaka zinakuwa na kiraka. Nguo zina kiraka, sio nguo, hata nguo ya ndani unashona na mkono. Hata nguo ya ndani ina kiraka. Hujanielewa ninachokuambia. I'm talking about laana. Laana. Unajiuliza, how comes this? Shida ni nini hii? Ni wewe mwenyewe umekuwa na njia umejisababishia laana mwenyewe. Ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, ghafla you keep busy kwenye mambo yako, hauna muda wa kuombea, hauna muda wa kuomba, kuombea watu, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa chochote, baraka zinakatika kabisa. Socks mpaka zinatoboka. Singlet ni chafu na uwezi ukaifua. Laana inakuwa inakausha vile vitu na hakuna vinavyoingia vya baraka, vikiingia vinaharibika. You are not smart at all. Unakuwa mpuuzi mmoja usieleweka. Mpuuzi mmoja usieleweka kabisa. Mpuuzi mmoja usieleweka mpaka wewe mwenyewe utakuwa unafika hatua unajisema hivi ni mimi? Mbona kama hivi ni mimi? Hivi how comes this? Mbona sijisikia hata amani? Sijisikia hata furaha. Laana binafsi, kuna uzembe. Sikia niwaambieni kitu. Hichi kitu natamani mtu mmoja afanye exercise. Just do homework for this. Kama ni mwimbaji, puuzia kuimba. Nataka tu ili uelewe ninachokifundisha. Kama ni mwimbaji tu wa praise, jifanye tu unaimba kimazoea. Haya nayokuambia utayaona. Kama ni mwimbaji wa kwaya, jifanye tu uje, yani jifanye tu kama. Nataomba ufanye homework. Kwa sababu gani? Nishaye kufundisha hivi, no new way, hakunaga njia mpya anayefundisha hata na sisi yalitupata. Nenda tu ufanye homework utaona. Fanya tu homework kwamba anza tu uvivu kuhudhuria ibada, anza tu uvivu kutumika kwa bidii kwenye kazi ya Mungu. Jifanye tu utoe tena zaka, jifanye unasema vibaka, unakufuru. Yaani hii nimekupa njia zote, nenda ujaribu jaribu hayo. Anayekufundisha hapo utayaona. Utayaona. Unaishiwa kabisa, unaishiwa, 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 unaishiwa. Sa ubaya wa mtu akiwa amelaaniwa, hii ni laana mtu binafsi yao, ni wewe ndio sababu, sio miungu. Naongelea kwako wewe. Mtu aliyelaana ubaya wake akikanyaga mahali anakaushaga lile eneo. Lile eneo linakauka. Unaona kabisa kama yani uwepo umepotea hivi. Kama yani utukufu haupo. Biblia inasema hivi, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Nini maana ya hiyo? Maana yake ni kwamba ukiingia mahali kila mmoja anafurahiwa na ujio wako. Kila mmoja anabarikiwa na wewe. Yaani kila mmoja anakufurahia tu. Yaani anaona atamani uondoke. Kama anafurahia kukuona wewe. Kuna wengine ukiingia mahali unaachwa amekuja huyu naye bwana na kiherehere bwana. Unaye bwana, mwambie sipo. Mwambie sipo. Mwambie bwana nimetoka. Why that? Issue ni nini? Kuna kalaana kameingia. Kale kalaana kameingia kanaanza kukondolea baraka, unakuwa kero. Laana mtu mwenyewe binafsi. Problems for that. Mandirebo shakara mayanta Shetekerebo shini marabo. Roho Mungu naomba tusaidie. Roho Mungu naomba tusaidie. Laana ya mtu mwenye binafsi. Dalili namba 2, mtu mwenye laana. Dalili namba 2, kuwa mtu wa chuki na hasira muda wote. Unakuwa mtu mwenye chuki na hasira muda wote. Haujui hasira ni za nini, haujui unamkasirikia nani, unakuwa na chuki tu. Chuki, chuki. Unajua mpaka unashangaa mtu, unashangaa mpaka mtu sura yake imeshakafunga chuki hapa. Yaani sura ishakafunga hapa. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume. Yaani ana chuki tu. Ana hasira muda wote. Huyo yuko kwenye laana, mkimbie. Mtu mwenye laana ni kirusi, kimbia. Kimbia, ni hatari. Ana chuki tu muda wote. Yaani ana chuki. You never see him, you never see her laughed. Hautamuona anacheka. Hautaona mnataniana. Hautaona yeye anacheka cheka. Alizikagi, ana chuki tu. Yana hasira muda wote. Laana ni mbaya. Ngoja hii nitaiweka sana, nitakupa mtu ambaye hii alikuwa ni laana, jinsi ambavyo alikuwa akijitamkia mwenyewe kwenye Biblia. Mistake and a mistake. Mbaya. Anajichukia. Wakati Yuda alipomuaga Yesu, aliposababisha kaingia laana, Yuda alikuwa anajichukia yeye mwenyewe, na watu wanamchukia, wanamsomea. Ndio sababu Yuda kwenda kujiua, walikuwa wanamsomea, wanamkataa. Laana. Atakaa kwa nani wamfurahie? Kuna mtu hapa, you never, hauwezi ukaomba kitu kwa mtu akakupa. Hauwezi ukapata msaada kwa mtu. You ever, hakuna. Laana hakuna, inafunga. Inafunga milango ya mtu kusaidia. Funga milango ya kusaidia. Unachokifanya kiendelee. Dalili namba 3, hofu nyingi na mashaka na kukosa furaha na amani. Hofu nyingi na mashaka na kukosa furaha na amani. Unakuwa na hofu, unakuwa na mashaka, hauna furaha, hauna amani. Hauna amani tu. Yaani moyo wako hauna amani tu. Hauna amani. Unajiuliza labda kuna taarifa ambayo inatokea. Hakuna cha taarifa mbaya. Hakuna. Mungu ameweka laana moyoni mwako. Umesimama katika kazi yake kiuzembe, haujamtumikia anavyotaka. Anataka uombe uombi, anataka ufunge hujafunga, anataka ufanye kazi kwa bidii hujafanya, anataka utoe hujatoa, anataka utoe sadaka hujatoa, utoe zaka utoe zaka. Mungu anafuta amevitaka, sasa ameweka laana unakosa amani. Na ndio maana huwa naangalia, ukiona amani imedumu sana ndani mwako, ujiulize vitu gani vya Mungu sivifanyi kwa usahihi. Hii ni kitu ambacho unakiangalia sana. Ukiona hauna amani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, ya tano, wiki, mwezi hauna tu amani, jiulize hivi kazi gani ya Mungu ama kitu gani cha kimungu ambacho sikifanyi kwa moyo wangu, sikifanyi kwa usahihi. Kagua, utaona ni kweli siombi kama zamani, sifungi kama zamani, sitoi kama zamani, sina bidii ya kuinda kama zamani. Ile hali imetoweka. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ile laana anakufanya hauna furaha, hauna amani. You have no private with him. Hauna ule muda wa wewe na yeye, hauna muda wa kukaa nyumbani mwake ulie na kuomboleza, hauna muda wa kutumika kwa bidii. Ana ile laana inakunyima amani. Unakosa amani. Hata kama ukitengenezewa hapa chakula unachokitaka, unakula baada ya dakika chache hauna amani. Hata kama unafanya unakula baadaye amani haipo. Unashangaa tu una amani, unajiuliza nimekosa wapi? Mimi nimefanya una amani. Nini tatizo la kugundua kuna laana inaingia pale? Kuna jinsi ambavyo haujasimama kwa bidii na Mungu. Kuna namna utumishi umeenda vibaya. Mungu anakuletea tu hofu. Unakuwa ni hofu, mashaka yanakutawala, moyo unakosa amani. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana. You never give someone happy if you have stress.
Utampaje mtu amani na uone ma stress yako? Eti unampa love. Do you give me love? Do you give me love? Wewe mwenyewe kwanza uko sawa, hauna amani. Upendo gani wa mtu tu anaga furahi sana. Mtu wakati wote tu hana amani. Kama ni mke wako, kama ni mume wako, atakupaje upendo? Atakupaje upendo? Wakati wote yeye ana furaha, hana amani. Upendo gani utaupata kwake? You never get it. Hautaona amani kwake. Utaona furaha kwake. Ndio maana nakuta mke na mume wanakaa ndani, si kaka na dada, ni kama bibi na nani? Bibi na hata na mjukuu wanataniaga. Sijui bibi na nani. Yani wale ambao wanaoana masanzi wale wanakuwa wanaogopeana. Yumo tu ndani humo, na wakilala ndani kila mmoja na akilala huku na analala huku. Wakiamka asubuhi hakuna hata kucheza. Bahati mbaya mna mtoto mdogo anawatania. Yaani nyinyi mkibaki tu asubuhi huyo aishaondoka. Mkikaa yani hamna hata mnapigana hata kofi kidogo. Hamna hata kupigana kofi kidogo. Yaani hata ikwaje hata ile ya kutaniana. Problems. Hatari, laana imepotea. Laana imeingia. Hakuna amani, kila mtu ana ya kwake. Ukimwambia bwana mimi na ya kwangu, how comes you mwanamke una ya kwako ambayo mume wako hayajui? How comes wewe mwanaume una ya kwako? Simshirikishe mume wako, simshirikishe mke, lakini ana ya kwake na anakuambia mimi niache na mimi na ya kwangu. How comes can you be ya kwako na ya kwako wakati wote ni ndoa? Shida nini? The problems of laana. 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 Ramandiribo shakapa ramaintapa. Laana. Laana. Hofu nyingi haujui imetoka wapi. Hofu, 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 hofu. Tena wakati wa usiku ndo hofu kweli kweli. Hofu, mashaka. Namba 4, kukosa kibali, kuharibikiwa kabisa. Unakuwa ni mtu ambaye, mtu mwenye hatari nyingi ya kuweza hata kujizuru. Mtu ambaye una kibali, kibali akipo kabisa. Kibali, kibali, kukosa kibali na kuharibikiwa kabisa. Pokorama yandarabushaka mandarabushapa. Nini maana kibali? Kibali ni muonekano ambaye mtu anakuwa anakubalika mbele za watu. Unakosa kibali hata kwa watoto wako uliowazaa wewe mwenyewe, watoto uliowazaa wewe mwenyewe. Ukifika wanakuona kama tu ni choo imefika hapa. Watoto uliowazaa wewe mwenyewe hawana kibali na wewe. Kibali huwa kinapotea. Renirbu shaba. Unakuwa na hofu na mashaka. Yani unakuta mtu anakuwa yani mtu yani anakuwa iko kwenye hatari, na ule hatari akutamani hata ajizuru, ajiue. Mtu anayetamani kujiua ni mtu ambaye yuko chini ya laana. Katika kitu kikubwa kwenye maisha, mtu anapendaga kuishi. Unajua mtu anapenda kuishi. Hey. Sasa ukiona mtu anafika hatua anatamani kama ni kufa afe, kujizuru, kuna laana hapo. Nani anayependa kufa? Kuna laana ndio namtaka afe. Kwa maana kifo ni laana ambaye Mungu alitoa kwa Adamu. Mtu anaona tu ni heri afe. Laana iko pale. Laana iko pale. Laana iko pale. Anakuwa kwenye hatari ya kufa. Laana ni mbaya. Mtu akiona laana mwenyewe anakuwa ni laana kweli. Aweza akastawi tena. Hakuna kinachoweza kufanyika kwake na kikafaulu. Hata ukimpa hela ya mtaji itapotea. Ukimpa kitu chako kitaharibika. Ukimpa mavazi yako hata akivaa hata apendezaji. Akinunua nguo apendezi. Yaani anavaa ni kama ni gunia ndio imevaa. Ni kama tu unaona kama sokwe hivi imevaa nguo. Huu ni mtu ni nani? Yaani unamfananisha kama hii ni kama mbwa mtu. Kumbe ni mtu ambaye yuko katikati ya laana, apendezaji. Apendezi. Yeye mwenyewe anavaa ajiamini hata akivaa. Wengine wanavaaga, unajua mtu akivaa nguo mpya anaringaga. Mtu akivaa nguo mpya angalau anatamani na yeye naye aringepo.
Lakini ukivaa nguo mpya, yani upo tu, yani haujui kama ni mpya, yani ni laana inakuondoa kwa kila kitu kizuri juu ya maisha yako. Laana. Laana. Very mistake. Laana ni mbaya. Usiambatane na mtu mwenye laana, usikae na mtu mwenye laana, usiishi na mtu mwenye laana, maisha yako yataharibika. Hizi dalili nazozitaja kama zimo ndani yako, ujue wewe kinachokusumbua ni laana. Ujue mke wako kinachomsumbua ni laana. Ujue rafiki yako kinachomsumbua ni laana. Ujue mume wako kinachomsumbua kuna laana ye binafsi iko pale. Utaona laana huwa inayayusha kabisa, huwa inayayusha, inapoteza, inayayusha kabisa. Inayayusha kila kitu kinaishaga mpaka unajua Sauli alikuwa ni tajiri, lakini laana ilipoingia kwake, Sauli hana historia yoyote. Ni mbaya laana. Usitembee na laana. Nyeru utembee na kifungo cha waganga, tembea na kifungo cha wachawi, usitembee na kifungo cha laana. Ni mbaya. Tumika kwa bidii, simama na Mungu kwa bidii, baraka ije kwako, baraka ije kwako, na Mungu atakusaidia. Laana ni mbaya. Sema, Roho Mtakatifu niokoe na laana, niepushe na roho ya laana. Inua mikono yako juu, fumba macho. Ramandere boshapa yete kapori na mandere. Damu ya Yesu inanena mema. Inua mikono juu, fumba macho, fumba macho, inua mikono yako juu. Orobo shakaniraba. Oh. Damu ya Yesu inanena mema.
Nena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema.
Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatukomboa. Inatukomboa.
Inatukomboa, damu inatukomboa,
Damu
inatukomboa, damu inatukomboa,
oh, inatukomboa.
Inatukomboa, damu inatukomboa,
Damu
inatukomboa, damu inatukomboa,
Damu inatukomboa.
Inatukomboa, damu inatukomboa,
Damu
inatukomboa, damu inatukomboa, Inatukomboa, damu inatukomboa,
Damu inatukomboa. Damu
inatukomboa, damu inatukomboa,
Inatukomboa.
Inatukomboa, damu inatukomboa,
Oh, damu
inatukomboa, damu inatukomboa,
ponya magonjwa,
Yaponya magonjwa, yaponya magonjwa,
damu, Haya, haya. Ponya magonjwa, gonjwa,
damu yaponya
damu,
yaponya magonjwa, damu yaponya
ponya magonjwa, gonjwa, damu. Mandiri mandiri bushapa damu ye.
Yaponya magonjwa,
Damu inanikomboa pakanirebo shamina inanikomboa oh damu inanikomboa orabaya oh manarabaya kaka inanikomboa damu inanikomboa. Omba, anza kuita damu hiyo. Kama unaweza kunena, nena kwa lugha rabo sapa inanikomboa banderebo ina banderebo. Anza kuita damu. Dakika 5 hii, si damu ya Yesu kukomboe, isafishe maisha. Pori na manderebo akarawa yarabo. Ita damu ya Yesu dakika 3. Ita damu ya Yesu isafishe nafsi yangu. Ita damu ya Yesu komboe. Pori na baba yote. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kuoshe. Ita damu ya Yesu kuondoe chini ya laana. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Oh, porina mane ina manere inere. Mwambie Baba, nihurumie, damu yako nisafishe, damu yako nioshe Baba, damu yako nisamehe Baba, iniondoe kwenye laana Baba. Yandarebo omba kwa kumaanisha ini manderebo ya ha boye oh pokorina mama Eloi aya porina maya. Mungu wangu, nitoe kwenye laana, nitoe kwenye laana, nitoe kwenye laana, nitoe Yesu. Aya porina maya, nimegairi kazi yako, nimegairi huduma yako, nimetenda siyofaa. Porina maya kerereboia, porina maya kerebo shanderebo. Eloi, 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 Eloi. Baba, nataka kuwa chini ya laana, sitaki nitembee katika laana, usiweke huduma kwenye laana. Silaani nafsi yangu Baba, silaani maisha yangu Baba, sijilaani. Nimetenda kwa uzembe, nimetenda kwa ulegevu. Nihurumie Yesu wangu, aya, nihurumie Baba. Porina maya telewa itaraba. Pokorima shatatata. Ah! Oh! Eloi, Elohim, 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 Inarabayana, Ekerabashata, Anakuita. Purinama. Sitikarabo. Purinarabo. Inarabo. Karabo. Shakarabo. Borobo. Inarabo. Elohim. Inua moyo wangu tena. Manirabo. Yesu. Yaliyozimika amsha tena. Puri taposapa. Puri nima. Amelaaniwa mtu yule afanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Baba, niondolee laana hiyo, isinihusu na nyumba yangu. Amela mama. Mama, Jehova. Pukushakapa, pukushakapa, pukuhimima.
Aya. Ha. Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim Aya Adonai Shama Shama. I pray for you. Weka mikono yako miwili kifuani. Naomba Mungu ainue moyo wako tena. Mungu akuondolee kila laana iliyokuzunguka. Mungu akuanzishie upya tena. Akupe moyo wa bidii. Akupe moyo wa uaminifu na imani. Akupe moyo wa kusimama kwa nguvu zote. Kila kilichokufa kiamke tena. Kila kilichopotea kirejeshwe tena. Matumaini yaliyopotea yarejee tena. Amani iliyopotea irudi tena. Hofu na mashaka iliyokaa mbele yako itoke. Kuhisi kuchoka na kuishia njiani, kukata tamaa, Bwana akuondolee, akupe moyo wa furaha, moyo unayecheka, moyo unayefurahi. Asante Yesu. Beba sadaka yako ya kinabii niletee. Ukiwa na fungu la kumi, omba bahasha, leta mbele hapa. Beba sadaka ya kinabii, pita nao mbele. Ukiwa na fungu la kumi, omba bahasha, weka zaka yako, leta mbele. Nikabidhi kwenye mikono yangu, nitamke neno juu yako. Nionapo mkono wako sioni shaka tena, na sasa Bwana wangu umesha saidia. Pita mbele sadaka yako ya kinabii, nitamke neno juu yako. Ukiwa na fungu lako la kumi, pita mbele, tamke jambo na Mungu akubariki.
Shaka tena,
Randa moshaka.
Simame kama uko, naomba kama unayo sadaka kinabii, pita mbele. Neema ya Mungu inakutosha na inastahili kwako na unatakiwa uende nayo. Ukiwa na bahasha fungu la 10, pita nao mbele, inastahili uipokee. Dakika 3 kama una, naomba usimame, nibariki, nikuache uende, na Mungu akutangulie, akubariki. Simama tu hapo, nataka nikutamkie neno.
Sasa Bwana wangu umesha saidia nionapo mkono wako.
Nataka nitamke hii neno. Inua mikono yako juu.
Tena.
Pakarabosha. Neno langu hii ninalitamka. Ninajua hali ulionayo.